Karibu mwana na binti wa Mama Afrika katika kipindi kizuri, kipindi cha simulizi, na uko na mimi msimuliaji wako naitwa Paul Mwakyusa. Asante sana kwa wote ambao tuko pamoja kutoka mwanzo mpaka kufikia dakika hii. Ni mapenzi na mahaba ya dhati kabisa kwangu ambayo mnanionyesha. Nikushukuru wewe ambaye umeweza kushare simulizi pamoja na sisi, Mr. Namoya, na simulizi yako ndio ambayo tunaisimulia wakati huu. Lakini pia na wewe kama una kisa chako, unatamani kushare kisa chako pamoja nasi, unaweza ukanicheki kupitia nambari ya simu ya 0622113984. Asante kwa wote ambao mnakuja inbox na kunikumbusha juu ya miendelezo. Ni washukuru kwa mahaba mazito sana kwa upande wangu. Asanteni sana pia kwa wote ambao mna drop comment zenu na kutia alama like. Tuko pamoja na sehemu ya 9 hii hapa inaendelea. Tayari Namoya alikuwa amepoteza hamu kabisa ya kuwasiliana na mimi baada ya kuniongopea zile taarifa kwamba eti ujauzito ni mstari mmoja na mistari miwili ni kwamba sina ujauzito. Kutoka alipoondoka nyumbani nyakati zile za usiku, hakuwahi kunitafuta zaidi ya mimi kumtafuta yeye. Nikajifariji tu na kuamini kwamba huenda ni ubizi wa majukumu ya pale kazini kwao, lakini pia ubizi wa kuandaa masomo kwa ajili ya vijana kule kanisani. Basi hilo ndo likawa tumaini langu la kipekee ambao nilikuwa nimebakia ndani ya mtima, nikiamini huenda kipenzi changu sasa Alon anapitia hayo. Siku zikaenda tukiwa tuna mawasiliano hafifu, hata yale makutano yetu ya mizagamuo yakawa hayapo tena. Tukawa hatukutani tena basi na Alon ambaye alikuwa ameshanizoesha tayari mambo yale. Sikuona kwamba ni changamoto, niliamini tu ni ubize. Lakini nakumbuka mara baada ya wiki kama 3 hivi, Alon alikuwa kila ninapowasiliana naye ananiuliza juu ya ile hali yangu ya kutapika na kichefuchefu kama bado naisikia. Nikamwambia ndio. Akasema sawa, leo nitakuja kutembelea, lakini itakuwa mida ya saa 1 usiku. Nikifika hapo nyumbani naomba utatoka nje, nitakuwa hapo getini. Nikamwambia sawa, sikuwa na hiana yoyote ili kupinga yale ambayo alikuwa ananiagiza. Kweli bana, hiyo mida ya saa 1 ikawa imefika. Nilipomaliza ishu zangu pale nyumbani, nikawa nimetoka nje ya geti, nikamkuta amejificha kando kidogo ya ukuta. Akafika akanikabidhi vidonge, akanikabidhi na majani ya chai, akaniambia kwamba hii utaweka kwenye chai, uweke majani haya yote, utakuwa unakunywa kwa hizi siku 2. Lakini hii dawa hii utameza, ila hii hapa utaweka sehemu za siri. Nilishtuka sana kusikia hiyo dawa ya kuweka sehemu za siri. Nikamwambia kwa nini niweke sehemu za siri? Akaniambia kwamba si umesema kwamba wewe unajisikia kichefuchefu sana na wakati mwingine unahisi tumbo linauma eh? Nikamwambia ndiyo. Akasema sasa hiyo ndo dawa, na ukitumia hiyo basi moja kwa moja hilo tatizo linakwenda kuisha na haitawahi kujirudia. Si kwamba nilikuwa mtoto sana kiasi cha kutokuelewa kwamba ujauzito pia unaambatana na kutapika pamoja na kichefuchefu, lakini niliridhika na yale majibu alionipa kwamba ile mistari miwili katika kile kipimo ilikuwa ikimaanisha kwamba sina ujauzito. Yale ndio majibu ambayo nilikuwa nimeyapokea na nikayaamini yale. Kwa sikuwa na sababu yote ya kuhisi kana kwamba nilikuwa nafanya abortion kwa maana ya kutoa ujauzito, wala sikuwa nikijua kwamba nafanya hiyo abortion. Nilijua tu natibiwa ni ugonjwa wa kawaida tu, kuhisi kutapika na kichefuchefu. Nikamwambia sawa. Akaniambia nyakati za usiku ukifanya hivyo itakuwa vizuri zaidi, na kama unanipenda utafanya hivyo, niahidi. Nikamwambia ndio, nakuahidi. Basi baada ya kumaliza kula ilikuwa mida ya saa 2 hivi na unusu, kila mmoja taratibu akiwa anaelekea chumbani kwake kwa upande wa watoto, lakini wao wazazi walikuwa wamebakia sebuleni wakiendelea kutazama tazama. Baba mdogo akiwa anasubiria marudio ya habari ambayo ilikuwa inaruka mida ya saa 5 ya usiku, alikuwa pamoja na mama wanapiga piga story pale, mama mdogo anapiga story. Basi mimi moja kwa moja nikawa nimeingia chumbani kwangu haraka sana, nikiwa nimebeba chai yangu mkononi, nikanywa ile chai. Ilikuwa majani yake yamekolea sana, yani mpaka ilikuwa na uchachu. Lakini nitafanyaje tena, ndio tiba ambayo nimeahidiwa na kipenzi changu Alon, mtu pekee ambaye sikumpenda, lakini ghafla tu nimejikuta napenda sana ni kuwa naye. Nikachukua vile vidonge nikameza kama alivyoniambia, na vingine nikachukua nikaweka sehemu za siri kama alivyonielekeza. Basi bana, nikajilaza zangu kitandani nikiamini kabisa kwamba siku ya kesho nitakapoamka hali yangu itakuwa nzuri zaidi na tatizo lile la kutapika na kichefuchefu kitakuwa kimeishia hapo. Lakini nusu saa tu mbele baada ya kutumia zile dawa, nilianza kuhisi hali ya utofauti. Ni kama tumbo lilikuwa likivuta linauma sana. Maumivu ambayo sijawahi kuyaona kabla, wala sijawahi kusikia maumivu makali ya tumbo design ile. Ni maumivu yanayofananishwa na mwanamke anayeelekea kujifungua. Ni kama vile hali ya uchungu ilikuwa imenipata. Nikapata mashaka, labda Alon ameamua kunipa sumu, au nawaza nipige kelele, labda niite kwamba nipatiwe msaada. Lakini nitakapoulizwa zile dawa nimezitolea wapi, nitajibu nini? Nikakosa cha kufanya. Moja kwa moja nikajikuta naegama kwa mto wangu, nikajifunika na mto ili pindi ninapopiga kelele basi zisiweze kutoka kila mtu akasikia. Nikavumilia maumivu yale yaliyodumu kwa zaidi ya saa 1.5 hivi. Nilipata shida usiku ule, sitakuja kusahau katika maisha yangu. Baadaye maumivu yakaanza kupungua na mwisho wa siku yakapoa kabisa. Lakini nilipotazama katika shuka niligundua kuwa nilikuwa nimetoka uchafu fulani hivi ulioambatana na damu. Kitu ambacho kilibaki kinanishangaza ni dawa gani alizonipatia hizi Alon. Moja kwa moja nikamfuata hewani na kumjulisha juu ya kile ambacho kilikuwa kimeendelea. Akasema ni jambo la kawaida, hali hiyo inakutokea pindi ambapo unafanyiwa matibabu hayo, na baada ya hapo haitokuja kujirudia tena hiyo hali ya tumbo kuuma. Nikamwambia kwa nini sasa ukuniambia kwamba itakuwa na maumivu kiasi hiki? Akasema sikukwambia kwa sababu nilijua utaogopa, lakini ndio tiba yenyewe, huna namna. Nikasema sawa, nashukuru, lakini wakati mwingine ukitaka kunipa dawa itakayonisababishia maumivu kiasi hiki naomba uniambie kabisa. Akacheka kisha akasema, ili usinywe. Akasema hapana bana, maumivu kama haya mimi nisingeweza kuvumilia, unajua. Au ukitaka kunywisha dawa kama hii hakikisha nakuwa niko jirani yako. Akasema sawa. Lakini wakati wote huo ambao naongea na Alon ni kama nilikuwa nikisikia sauti kana kwamba ni alikuwa amepanda ni kama gari hivi, yani kuna sauti si ile mtu unayeongea naye kwenye simu labda yuko anasafiri, kuna ile hali unahisi kana kwamba ni gari inatembea. Sasa nilishindwa kumuuliza kwamba uko njiani unasafiri ama vipi. Sikuwa nimeelewa chochote, lakini nikaona tu kwamba tu focus kwenye swala letu hilo la matibabu. Alfajiri ilipofika moja kwa moja nikawahi, nikafua mashuka yangu yale, kila kitu nikaweka vizuri kabisa, asiwepo mtu kugundua jambo lolote lile. Basi bana, nikakaa siku hiyo. Sasa kwa kawaida sisi tulikuwa tunafanya mazoezi ya kwaya au mazoezi ya ile bendi yetu ile kila siku ya Jumatano jioni kuanzia mida saa 10. Sasa siku hiyo tukawa tumeenda kwenye yale mazoezi. Alon alikuwa ni mwenyekiti tu wa mambo ya vijana, lakini huwa kutoka tulipokuwa wapenzi akaanza kuhudhuria mpaka hayo mazoezi ya kwaya na kunitazama tu namna nilivyokuwa nikiperform. Lakini siku hiyo ya Jumatano sikumuona kanisani. Basi bana tukaperform kitu kama hicho, yakaenda mazoezi yakaisha. Sawa. Sasa kuna siku ya Ijumaa ambayo sasa ndio siku ya vijana ambayo bana Alon yeye ndio anaongoza kikundi cha vijana kwa maana kutoa mafundisho kitu kama hicho. Sasa na yenyewe ile siku ya Ijumaa bado Alon alikuwa hajafika.
Ikabidi katibu asimame na kufundisha neno pamoja na kutoa miongozo mingine ambayo ilikuwa inapaswa kutolewa wakati huo. Lakini akatoa taarifa kwamba hajapata mrejesho wote kutoka kwa mwenyekiti, sababu iliyosababisha aweze kushinda siku ya leo kwenye kipindi hicho cha vijana. Poa, ikawa kawaida tu. Lakini mimi walo nawasiliana naye, nikamuuliza kwa nini leo hujaja kwenye kipindi chako? Akasema hapana, nilikuwa niko busy kidogo lakini nimeomba ruhusa. Sikutaka kumuuliza sana kwa sababu kama angeomba ruhusa sio angetangaza. Nikaona tu kwamba ameamua kuongea vile ili mradi tu mada ishe. Nikamwambia sawa. Hasa ile wiki likawa limeisha. Tukaingia wiki lingine tena, Ijumaa ijayo. Alon tena hakuhudhuria katika kile kipindi cha vijana. Malalamishi yakapelekwa kwa uongozi, na kwa sababu hakutoa taarifa yoyote ile juu ya uzuru wake, yakalazimika kutolewa maamuzi ya kubadili nafasi ya mwenyekiti wa vijana, kitu ambacho kiliniuma sana. Kwa nini Alon anaruhusu mambo haya yote yanaweza kutokea ikiwa anajua kabisa kwamba yeye ni mwenyekiti wa vijana na wajibu wake ni kutuongoza? Lakini pia tena yupo na hatoi taarifa, ana maana gani? Na hahudhurii ibada kama mbili sasa hivi. Baadaye tukawa tunasikia vuguvugu, taarifa za chini chini kwamba Alon alishatoroka, aliondoka na haieleweki amefanya kosa gani. Mamake mzazi naye huwa hampatagi kwenye simu mara kwa mara, lakini anawasiliana naye, lakini alimwambia tu mama, mimi nimeamua nije kutafuta maisha huku. Siku niliyogundua kwamba Alon alitoroka ni siku ambayo iliniumiza sana. Nikakumbuka kwamba ile siku aliyokuwa ananikabidhi zile dawa, kumbe ndio siku ambayo Mwamba alikuwa anasafiri na kuniacha kabisa hapa mjini. Hasa bado nikawa sijagundua kuwa kusafiri kwake kule ni kwa sababu alikuwa amenikabidhi dawa za kutoa ujauzito. Kwa alikuwa na wasiwasi kwamba lolote litakalotokea litokee wakati yeye hayupo. Lakini bado nikawa sijui kama nilikuwa nimetoa ujauzito wala nini. Mimi nikachukulia tu kwamba huenda matatizo yake binafsi. Lakini mbona mimi huwa nikimtafuta huwa anapatikana? Basi bana, nikapotezea ile hali. Tukawa tunawasiliana hivyo hivyo. Nikamwambia kwa nini umetoroka? Akasema hapana, nimekuja kutafuta maisha tu. Sasa kwa nini usingeniambia mimi kipenzi chako? Akasema wewe unisamee. Nikamwambia sawa. Kutoka siku niliyowasiliana na Alon akaniomba msamaha, usiku wake nilipitia changamoto kubwa sana ya tumbo. Nilisikia maumivu makali ya tumbo tena, mithili ya yale maumivu ambayo ya siku ile kipindi ambacho nilikuwa ndio nafanya ile abortion pasipo kujua. Nikaanza kujikuta najisikia maumivu kama yale. Haraka sana nikamtafuta Alon, nikamwambia, lakini nilipokuwa nikimwambia alishtuka sana. Akasema kweli? Nikamwambia ndio. Baada ya kukata simu, Alon hakupatikana tena kutoka siku hiyo. Nikajuta hata kumjulisha taarifa ya tumbo kuniuma. Na sikujua kwa nini alikuwa hapatikani, kumbe alikuwa anajua anachokuwa anakifanya. Basi nikaendelea kuteseka na ile hali ya tumbo kuuma kila siku. Nyakati za usiku nikawa najisikia maumivu makali hamna mfano. Shida sana. Na wakati mwingine baada ya yale maumivu nikijitazama hivi nakuta kama vile kuna hali kama vile damu ilikuwa inatoka kidogo hivi. Maumivu makali, yani maumivu ambayo sijui nikwambieje. Kila nyakati za usiku hali ile ikawa inanirudia. Nikawa napata shida sana. Nikihurumiwa sana, siku mbili zinapita, lakini siku ya tatu mbele yake napata shida. Sikuwa na ujasiri wa kumjulisha mama mdogo juu ya kile kinachoendelea, nikiangalia tu kwamba kuishi kwenyewe kwangu pale nimefadhiliwa. Sikutamani tena kuanza kujibebesha majukumu mengine ya matibabu, matibabu ambayo kabisa nikiangalia tatizo ni kama nimelisababisha mimi kwa sababu Alon ndo alinipa yale madawa. Ghafla nikamchukia sana huyu kijana Alon, nikiamini kwamba yeye ndo alikuwa sababu. Bora angeniacha na tatizo la kichefuchefu na tatizo la kutapika kuliko kuniachia tatizo hili la maumivu ya tumbo ambayo nayasikia makali kila siku nyakati za usiku. Nikaendelea kuvumilia na moya sana, nikavumilia sana mpaka siku ambayo wewe unakuja kanisani kwetu kule, unaniona pale naimbisha pale kanisani, hutakaa uamini kwamba nilikuwa naugulia maumivu makali.
Na ile sauti unaosema ulisikia sauti yangu nzuri, ile si sauti yangu ile ambayo kwenye kiwango kile ambacho mimi huwa naimba. Nilikuwa naugulia maumivu makali sana nyakati zile, lakini sikuwa na namna yoyote ile. Nilipaswa kuimba tu kwenye ile harusi. Namoya mpaka aliguna kusikia hayo. Siku zikawa zimeenda sana tu, miezi mitatu mizima kutoka Aloni alipokuwa ametoroka. Ndio siku ambayo wewe ukang'aa katika maisha yangu. Nilikuwa napenda sana kukusikiliza, ndio maana ulipokuwa ukipiga simu sikuwa najibu lolote lile. Sikuwa nikijibu meseji zako, nilikuwa natamani kuyasikia maneno mazuri sana kutoka katika kinywa chako, kwa sababu nilianza kupoteza tumaini katika maisha. Wakati fulani nilifikiria hata kunywa sumu niyaondoe kabisa maisha yangu. Lakini kila simu yako ilipokuwa ikiita, nikaanza kujisikia afadhali. Nikaanza kujisikia amani ndani ya moyo wangu. Namna ambavyo ulionyesha kuwa bado nina thamani ya kuendelea kuishi katika hii dunia. Unajua wanaume hawajui tu. Wakati mwingine mnapokuwa mnatutongoza, mnatusababisha tunakuwa tunahisi kana kwamba tunastahili kuwepo katika dunia. Hata kama nisipokukubalia, lakini ile tu kuni approach tu umeni approach hivi huwa inakufanya mwanamke ujihisi yani kana kwamba na wewe kumbe ni mtu. Sasa mimi nilikuwa kwenye hali ambayo nilishapoteza kabisa ile thamani yangu na kuamini kwamba nastahili kufa kwa sababu yale maumivu makali ninayopitia nyakati za usiku. Sasa zile simu zako na maneno uliokuwa ukiniambia yakanifanya nianze tena kujiishi mtu katika watu. Ashukuriwe Mungu mpaka siku ambayo nikakueleza juu ya tatizo langu la tumbo na moja kwa moja ukanipeleka hospitali. Ndio kwa mara ya kwanza nikagundua kwamba kile nilichokuwa nimekifanya ilikuwa ni utoaji wa mimba. Na yale maumivu makali ambayo nilikuwa nikiyapitia yalikuwa ni mabaki ya uchafu ambayo yalibakia ndani ya tumbo pasipo kusafishwa, kwa sababu nilitoa namna utoaji wangu wa ujauzito ule ulikuwa si katika namna nzuri. Na hata hivyo haishauriwi. Kwa hiyo nilifanya katika namna mbovu, ndio maana matatizo yale yalikuwa yananiandama, kwa uliniokoa kutoka katika kifo. Nawaza nikushukuru vipi Namoya, lakini wewe ndio ukawa ukurasa mpya wa maisha yangu mpaka sasa hivi. Ninalala kwa amani, ninaamka kwa amani, sijisikii maumivu ya tumbo. Lakini kinachoniuma ni kwamba nilifanya kitendo kibaya, kitendo cha kutoa ujauzito. Niliyakatili maisha ya mtoto. Nikamwambia hapana, haukufanya kwa mapenzi yako, ulishawishika na wewe una roho ya uzazi. Kwa maana hiyo, kama ungeweza kuthamini ujauzito ule, kwa lugha nyingine ni kwamba una roho ya huruma na upendo, lakini Aaron ndio aliyesababisha hayo yote ukayafanya. Mungu ni mwema, naamini kuwa yote yatapita na yamebakia historia. Akanishukuru sana, akanikumbatia. Ikawa ni kwa mara ya kwanza Queen ananikumbatia. Nilitamani labda kameramani angekuwepo angetupiga picha tu hata ya ukumbusho katika lile kumbato, lakini da. Basi bana, tukatoka pale studio, tukarudi kwa shangazi yake pale, tukachukua ndoo ile ambayo alikuwa amemkabidhisha kwa ajili ya kuweka, alikuwa amewekea mahindi. Tukarudi moja kwa moja mpaka nyumbani, nikamwacha pale kwao, mimi nikapitiliza nyumbani. Nyakati za usiku alinitumia ujumbe akaniambia, Namoya, nataka nikwambie kitu. Haraka sana nikampigia simu, nikamwambia naomba uniambie. Basi tukutane katika episodi ya 10 ambayo itakwenda kutupa majibu. Ni kitu gani ambacho Queen alitaka kumwambia Namoya? Kitu ambacho Namoya anasema kwamba hatoweza kusahau katika maisha yake yote mpaka anaingia kaburini. Neno lile kutoka katika kinywa cha msichana mrembo Queen. Mimi ni msimuliaji wako naitwa Paul Mwakyusa. Asante sana kwa wote ambao tulikuwa pamoja. Tukutane katika episodi ya 10 hii inayoenda kufuata baada ya hii. Nikumbushe tu kugusa alama ya subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele ili kupata kile ambacho tunakuwa tumekuandalia kila siku. Lakini pia kama una kisa ama mkasa, jambo lolote ambalo liliwahi kutokea katika maisha yako na likaacha doa ama alama ambayo mpaka kesho kabulini unahisi kama huwezi kuisahau, ni vyema ukatafuta kupitia namba za simu 062211 39 84. Utafika moja kwa moja ofisini na kusimulia kisa chako. Naamini kuna mtu atakwenda kujifunza. Asante.